Wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Mashaka Nasr Kulukulu, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, Mheshimiwa Sheikh Katibu wa Mufti Sheikh Musa Ahmed, Mheshimiwa mashekhe mliotoka katika mikoa mingine, Sheikh Kabeke, Sheikh Mlewa, Sheikh Isa Nasoro na mashekhe wengine wote mliohudhuria, na viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, wazee wangu wa msikiti wa wilaya hii, msikiti mkuu wa wilaya ya Mpanda, wanahabari, vyombo vya ulinzi, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa kuwa tunakwenda kwenye tukio jingine, na kwa namna nilivyoelezwa na matayarisho yake, naona ndio mahali palipostahiki sana kusema angalau kidogo katika eneo hilo. Hapa ni washukuru tu na kuwapongeza kutokana na kulifanyia kazi vizuri eneo hili, na kwa kuwa pia ndio maelekezo yetu kutoka makao makuu. Nidhani tukifika hapa tutakuta hakuna jambo, lakini alhamdulillah tumekuta maendeleo mazuri na mipango mizuri. Nimpongeze Sheikh wa wilaya, nipongeze mwenyekiti wa wilaya pamoja na katibu wangu wa wilaya kwa kazi nzuri waliofanya chini ya kiongozi wao mkuu Sheikh wa mkoa na katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa. Mwenyezi Mungu awazidishie muwe na ari kama hiyo, muendelee kusimamia Uislamu. Uislamu wa sasa hivi sio kusema sana na maneno mengi. Uislamu unatakiwa mazingira ndio yajieleze, yaani mazingira ndio yaseme, sio maneno tu ya kusema alafu vitu havionekani. Mazingira yajieleze. Kwa mfano tumekuja leo hapa, mazingira yanajieleza. Msikiti upo ambao ni alama kubwa pia kuzuilia eneo, na ni msikiti ambao watu wanafanyia mambo hapa na mwabudu Mwenyezi Mungu, nazungumza mambo ya Uislamu. Lakini pia mpango wa kuwekwa kwa shule ni mpango mkubwa sana kwa maendeleo ya vijana wetu na kudumu kwa elimu, kwa sababu Uislamu ni elimu. Lakini tumeona kuna mpango wa ofisi, au ni mpango muhimu sana, maanake haiwezekani wilaya hiyo wilaya alafu sheikh wa mkoa hana ofisi, katibu wake hana ofisi, mwenyekiti hana ofisi, wanakutana tu kwenye kijiwe hivi, wanamaliza mambo wanakwenda zao. Au sio mpango wa baraza? Baraza limekaa kama msonge hivi, kuanzia juu mpaka chini, hakuna sehemu ambayo haiwezi kupita baraza. Hakuna taasisi ya sampuli hiyo ya Kiislamu. Ni baraza peke yake, kuanzia chini mpaka juu. Lakini pia tuwe na mipango mizuri ya kuwa na ofisi kama hivi na kuwa na mipango mingine ya maendeleo mbele. Sisi kama makao makuu, na kwa niaba yangu mwenyewe kama mufti, lakini na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania makao makuu BAKWATA, tunawapongeza wote kwa ujumla kwa kazi mnayofanya, na tunawaombea Mungu naendeleeni kuwa na mipango kama hiyo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote na awaimarishe wazee wetu hawa, wazidi kulipa busara zao, mchume na mchote busara zao, tuweze kuendelea sote, na Mungu atunusuru na kunusuru dini hii. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al al-amra mushtabihan alayna fanadilla ya rabbal alamin ya rabbal masakin irhamna wal muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Na ndivyo Mufti Mkuu wa Tanzania baada ya kuweza.